Mrundiko wa takataka umekuwa ni sehemu ya maisha ya wakazi wa kijiji cha Lumora, kaunti ya Bungoma. Kwa miaka 3 sasa, wakazi hapo wanasema kuwa serikali ya kaunti imegeuza eneo hili kuwa jaa la taka. Mwalimu Brenda anasema alipoteza mimba ya miezi 5 na anashuku harufu kutoka katika jaa hili la taka ndio chanzo cha masaibu yaliyomkumba.
Kaenda Life Care scanning inasema niko bado na mimba miezi 4. But vile turudi huko tena iliconfuse, ikakataa ya kwamba mimba imetoka. Wakasema unaishi environment gani? Kasema environment yetu ni chafu kabisa na sisi hata wao watujali. Hao madaktari wakanicheka wakasema nyinyi ni wajinga. Hata hakuna mtu mwenye ameenda form 4 peke yake mwenye anaweza enda kwa dia alalamike. Nikasema tumefanya mpaka tumepepa madawa, wamama tu tumepepa matawi juu.
Kwa upande wake Charles Simiyu ambaye anaishi kilomita chache kutoka eneo lililoko jaa hili la taka amekuwa akiugua ugonjwa wa malaria na kuharisha, hali ambayo anasema imetokana na mrundiko wa takataka hizi.
Watu hawalali, umbu inakuwa mingi, hata tuseme hata mifugo mingi inakufa, hata kuku hapa kwangu hakuna. Mai hii malaria imetokana na hii umbu pamoja na inzi na maji chafu ambayo inatokana na hapa.
Tunampata Sofia Baraza akimchunga mwanawe aliyegunduliwa kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Anasema kuwa mwanawe Christine kwa muda mrefu alilalamikia maumivu mwilini na kukosa nguvu kutokana na uvundo kutoka katika jaa hili la taka.
Sasa mimi mwili yote nasikia maumivu, kichwa inaniuma, hata sina nguvu.
Hata anasikianga tu maumivu. Sisi tunafikiri hata mimi nanuanga tu dawa ya malaria nikijua ni malaria. Sasa kwenda kupima ati TB. Watoto wengi hapa ni wagonjwa. Mimi niko na watoto 6. Hata watoto kustudy tu usiku ni ngumu kwa sababu yani umbu zinauma watoto mpaka hata hakuna kustudy.
Inaelezwa kuwa idadi ya mifugo nayo imepungua katika eneo hili baada ya kula mifuko ya plastiki. Wakazi wametoa malalamishi yao kwa serikali ya kaunti, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.
Tunaomba tu serikali kama ingeleta hapa medical camp ingekuwa imetusaidia.
Ukiweka chakula inzi zinajaa ndani ya chakula.
Bungoma County imetuua mahali hapa, imetuua na imetuua.
Kwa sasa tegemeo kuu la wenyeji hapa ni kesi iliyowasilishwa mahakamani na waharakati wa mazingira, wakitaka serikali ya kaunti iwajibike kutokana na makosa ya utupaji wa taka hapa.
Tunataka wasimamishe mikakati ya kuleta taka kwa mahali hapa, kwa maana haichakuwa gazetted, haichakuwa na ownership ya county.
Lakini kabla ya hatima ya kesi hiyo kujulikana, hofu ya wenyeji kwa hivi sasa ni kuwa mrundiko wa takataka katika kijiji chao utaendelea kuongezeka. Caroline B,